Na aliyekuwa askofu wa kanisa la CITAM Daktari David Oginde ameteuliwa na Rais William Ruto kama mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kwa muda wa miaka 6. Askofu huyo mstaafu ambaye uteuzi wake ulitokana na mapendekezo ya tume ya utumishi wa umma, kuanzia leo atachukua wadhifa wa mwenyekiti wa EACC kufuatia kustaafu kwa askofu mkuu Daktari Eliud Wabukala ambaye alihudumu kwa muda wa miaka 6 kama mwenyekiti wa EACC, akichukua mahala pa Philip Kinisu aliyejiuzulu mwaka 2017. Oginde ambaye alifika mbele ya kamati ya haki ya masuala sheria ya bunge la kitaifa mwezi uliopita tarehe 5 kupigwa msasa, aliahidi kuwa atakapoidhinishwa kwa mwenyekiti wa EACC hatakubali kupokea hongo kutoka kwa mtu yeyote yule ili kutekeleza majukumu yake. Kuidhinishwa kwake kutampa fursa kutekeleza majukumu yatakayomkabili kama mwenyekiti wa EACC. Oginde alipozungumza na kituo cha Hope FM, Hope TV hapo awali, alisema kwamba atafanya kazi kwa bidii kulingana na mujibu wa sheria ili kuhakikisha Kenya inasafishwa kutokana na visa vya ufisadi.
Circumstances be called a board, is to provide a right working environment through which the management team can do their work. We are supposed to provide direction in which way we should be going. We are supposed to provide policies and principles that can help implement our mission and mandate. We are supposed to provide oversight, bringing in accountability of the team that is there so that everything is being done according to what we desire. And then to build a cohesive spirit between these two teams, both the what, let me call it the board for now for ordinary language, but in our case it's called the commission. The truth does not lie in between. It is in either side. And that's how, therefore, people begin to believe that I can be corrupt and get away with it. Because when we see these kinds of things happening, we need to, as a commission, when we take over a case, that that case be thoroughly investigated with facts and figures, so that by the time a case is being prosecuted, it is hopefully a watertight case, where there are real facts, there are real figures that can get this case through. We need to focus on high-level corruption in order for us to really tackle this.